Tunapozungumza kuhusu nishati safi ya kupikia, inamkomboa mwanamke kiuchumi. Inamkomboa mwanamke kiuchumi kwa sababu alikuwa anatumia muda mwingi zaidi kwenda kutafuta hiyo nishati, na huo muda ambao alikuwa akiutumia kwenda kutafuta nishati, sasa akitumia nishati safi ya kupikia, muda ule atautumia kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Rais, yamezungumzwa hapa pia mahusiano ya nishati safi ya kupikia na suala zima la afya. Sasa sisi Watanzania tunafahamu tunapozungumza kuhusu afya hatuzungumzi tu kwa ajili ya yule ambaye anatumia nishati chafu na namna ambavyo ataathirika kiafya, lakini mzigo wote wa huduma ya afya ukiacha hospitalini ni wa mwanamke. Mwanamke apike chakula ampelekee mgonjwa, mwanamke akalale na mgonjwa hospitali. Mzigo wote huo Mheshimiwa Rais utakuwa umemkomboa mwanamke tena kiafya. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais, umefanya huduma nyingi, kama nilivyosema muda hautoshi. Huduma ambayo pia tunaihusianisha na nishati safi, kuna hoja ya maji ambayo Mheshimiwa Rais, ukiacha kumtua kuni mama kichwani, kuna huduma ya kumtua mama ndoo kichwani. Hayo yote ukiyaunganisha, mzigo ule uliokuwa umeusema mwaka 2022 kuhusu kubeba mzigo mzito mabegani kuhusu mwanamke umepiga hatua. Na kwenye hili eneo la afya, nafahamu baadhi yetu tunafahamu hapa mpango wako kuhusu Empower sasa unaenda dunia nzima na wewe ndiye mwanzilishi. Mheshimiwa Rais, ulianzisha hapa Tanzania, umeenda Afrika, sasa unaenda duniani. Nishati safi ya kupikia umeanzisha hapa Tanzania, imeenda Afrika na sasa inaenda duniani. Tumezisikia habari hizo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Upande wa mazingira kwa kifupi, amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Sitaenda sana huko, lakini kwa ujumla wake, wakati ule ulizungumza kwamba nchi zilizoendelea zitoe fedha kama zilivyoahidi. Baada ya wewe kuona hazitoi hizo fedha kama zilivyoahidi, ukaona ujiongeze. Kwenye kujiongeza ukaanzisha jambo hili la nishati safi ya kupikia, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha budget kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanafikiwa. Ulianzia mahali na sasa tunaona unachanja buga, utawafikia Watanzania wote bila shaka kwa mkakati huu unaozinduliwa leo. Mheshimiwa Rais, nimalize, ninakupongeza sana kwa hatua zote hizo unazozichukua, kwa sababu yale uliyoyasema wakati ukianza urais wako kuhusu mazingira, lakini pia kuhusu kumpunguzia mwanamke mzigo, na sasa tumeona kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, nikutie moyo, mambo unayoyafanya ni mengi mazito. Katika dunia haiwezekani watu wote wakakuelewa, lakini nakuhakikishia Watanzania wengi na wanadunia wengi tunakuelewa. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, wewe endelea kuchapa kazi, mengine tutakusaidia sisi, na kama nilivyosema, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kukuunga mkono katika juhudi zako, na wale wakukatishao tamaa, sisi tuko nyuma yako, na sisi tuko wengi zaidi kuliko wao.